Wabunge wametupitishia hiyo National Infrastructure Fund sheria, na mimi kwa sababu nimetembea Kenya mzima, hakuna mahali nimeenda na wananchi hawaulizi barabara zaidi, na ndio nikasema tukiendelea na kupatiana barabara kilomita 3, kilomita 5, kilomita 10, hatutakamilisha mahitaji ya wananchi wa Kenya. Ndio nikasema wacha tuwe na mpango kamili, sio ya barabara kilomita 10, sio 20, tuweke barabara mpya 28,000. Na hiyo mpango nimeshaweka tayari, nimepitisha sheria na sasa tunapangia pesa ya kuendesha hiyo barabara. Wewe Bwana Mugo, hiyo barabara yote umesema, make sure tumeweka katika ile program ya National Infrastructure Fund, ndio watu wa hapa Mathioya wapate barabara zao. Tunaelewana jameni? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Vile vile huyu ndugu yangu Mugo amesema kuna mashule tatu anataka basi. Hiyo mashule tatu wewe Mugo, si ndio? Mimi nakupatia milioni 15. Kila shule milioni 5 5 5 kwa kila shule. Wewe sasa utajipanga, utaleta hizo basi. Na mimi nataka nihakikishe ndani ya mwezi moja, my friend, uwe umefikisha hiyo mabasi. Tumeelewana? Huyu Mugo vile vile amesema ninunue Isuzu, sijui ya maziwa, ya maziwa. Nyinyi ni watu wa iria. Sasa hiyo Fuso unasema ni pesa ngapi? 5 million. Haya, mimi nitatoa 4.5, wewe utoe 500. Ala. Kwani sisi wote tumepigiwa kura? Si mimi nichukue ile kubwa, huyu atoe 10%. Sasa wewe utatoa 10%, 500,000. Ile 90% mimi nitalipa. Hiyo Isuzu utafute wiki 2, lete kwa watu wa hapo waendelee na biashara. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Mathioya, mtu asiwatishe. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize, mimi nikuwe rais, si nyinyi ndio mmenipatia kura? Wangapi walinipigia kura hapa ndio nikakuwa rais? Si ndio? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka nipatia kura zenu nikawa rais wa Kenya na walimu 100,000 nimeajiri. Barabara za hapa Murang'a leo kwa budget yetu iko 2.5 billion ya barabara zenu. Barabara ya Mau Mau inaendelea, barabara ile ya Kenol Marua ambayo linapitia hapa Murang'a karibu inakamilika 98%. Mambo ya stima tumesongesha, mambo ya matibabu tumefanya. Leo mimi naenda kuanzisha stadium. Leo mimi naenda mambo ya Kenneth Matiba ya hospitali. Mimi nawauliza, bei yenu ya kahawa imepanda ama imeshuka? Mambo yenu ya maziwa, mimi niko na milk coolers 12. Mbili mimi naenda kupa, nne mimi napatiana leo na kesho. Tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na wakulima wetu. Mimi nawauliza, si tulikubaliana mimi niwafanyie kazi? Kuna mahali mliniambia niende nikatukanane na watu wale? Kuna watu wananiambia mimi siwezi kukuja hapa Murang'a bila ya ruhusa yao. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua, na mtaamua kulingana na kazi mtu amefanya ama ni kulingana na matusi mtu ametukanana? Si ile kazi mtu amefanya. So mi nawaambia viongozi wale wengine wote, nyinyi wacheni matusi, wacheni ukabila na chuki na kisirani. Hawa wananchi wanataka kujua watoto wao watasoma namna gani, kilimo yao itasonga mbele namna gani, watu watapata matibabu kwa njia gani, barabara zao zitatengenezwa kwa njia gani. Ni kweli ama si kweli? Hata nyinyi watu wa Murang'a mkipima hiyo grupu iko hapo ya wale watu wamekaa hapa kwa uongozi miaka 50, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo group? Nyinyi mkipima iko mtu ya saizi yangu kwa hiyo group? Hiyo group mimi nitamalizana na hawa asubuhi na mapema.
Ni mnanielewa? Na mimi nasema hivyo nikiwa hapa Murang'a, kwa sababu hakuna kitu wanaambia wananchi, hakuna ajenda wako nayo, hakuna mpango wako nayo, hakuna sera wako nayo. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi mnajua? Kwani wale watu wako na ajenda, wako na sera, wako na mpango, wako na maono? Kumbe mnawajua, eh? Ati wale majamaa, wale watu wa matusi mingi, wale watu wa kisirani mingi, wale watu wa chuki mingi, wale watu wa ukabila mingi, ati maono hawana, ati ajenda na sera na mpango, hata akili hawana. Wale watu ni bure bana. Yeye mnanielewa? Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia maono yao ni gani? Kwa hivyo akili, na watu wa Murang'a ndio wamesema, si ndio? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni, unajua kuna watu wanafikiria kwamba watanifanya matusi, waniletee makelele, oh sijui nini, ati wanitoe huku mlimani. Mimi nataka niwaambie hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Mimi sikubebwa nifike hapa mlimani. Mimi nilikuja hapa na nikatengeneza urafiki na watu wa mlima hii, na tunajua ni kwa sababu gani tulitengeneza hiyo urafiki. Ni kweli ama si kweli? Hapa kanisa si nimejenga, hapa shule si nimejenga, hapa barabara si nimejenga. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ile shule wamejenga hapa, kuna chochote wamefanya hapa? Si ni matusi peke yake? Mnasema tuendelee na wera, tuendelee ama tuendelee? Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana aje watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Sasa wewe Mugo ulisema ati niweke mawe. Sasa hii mawe ndio sijaelewa. Yaani ati kawaida huyu mtu anawapanga, sio? Lakini amesema leo nyinyi ndio mtanipanga. Hapana jameni. Sasa mimi nataka niwaulize. Hapana nyinyi watu wa Mathioya,